Changanya vyako. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema usiku wa manane kukapaza sauti kwamba haya basi, amkeni, bwana harusi ndio huyo. Msafara uanze marching. Haleluya. Wakajaribu kuwasha vitaa vyao, wale ambao ni werevu tayari mwangaza. Haleluya. Roho wa Bwana atakusaidia uweke neno la Mungu ndani yako, liwe taa, liwe mwanga. Alipe Yesu. Maandiko yanasema wao hata hawakubabaika. Wale wengine wakasema haleluya, si wewe ni dada katika Yesu. Amen. Haleluya, amen. Si unajua sisi huwa tunafanya maombi pamoja. Amen. Sasa nipunguzie kidogo, halafu haleluya. Wenyewe wenye haki wana ujasiri kama simba. Bwana asifiwe. Wale werevu wakasema, sikieni, tumebeba wenyewe kwa sababu Roho wa Bwana alitupatia hekima tubebe. Amen. Haleluya. Na sasa nyinyi kwa sababu mlibeba pesa, si vyombo vilivyojaa. Amen. Wakristo wale wakusema mimi nitatuma tu mchango wangu, lakini muniombee. Amen. Haleluya. Enendeni mkatafute wanauza huko, alafu haya mtajisaidia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ule mfano ulikuwa ni mfano ufalme wa Mungu alikuwa atupatia Yesu mfano wake, lakini unatupatia picha ya kwamba kama wewe umeokoka inatakikana usitosheke na wokovu wa jana na wa leo, manake kesho si kama leo. Bwana asifiwe. Mwaka ujao si kama mwaka huu. Amen. Inatakikana kila wakati tunashikamana hapa kanisani, tunamwambia Bwana tujaze, Bwana tujaze. Unapojazwa mpendwa wewe, tunasema debe tupu lina kelele, si ni kweli? Debe hata kama ni hiyo plastiki hiyo, ukigonga itatoa kelele. Hata kama ni ile pipa yetu ya maji pale, ikiwa mtu kipiga hivi itafanya boom. Lakini wacha ijazwe, neno kagonga, hata hatutasikia. Amen. Aliyejazwa ametulia, maana yeye anaongozwa na Roho, hatua zake zinaongozwa na Roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukijazwa mpendwa, huyu Roho ni msaidizi kulingana na Yohana 14. Bwana asifiwe, kuanzia 16 kuendelea. Huyu Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha, anatufunulia, anatuongoza, anatupa mwelekeo. Au hauwezi kujikwaa kama umejazwa. Alipe Yesu. Kama umejazwa hauwezi ukajikwaa ama ukakosea, maana Roho wa Bwana hawezi kama kukuachilia. Bwana asifiwe sana. Faida ya kujazwa. Amen. Matendo 10:38, jinsi Mungu alivyompaka Yesu Kristo mafuta na kumjaza Roho Mtakatifu, akaenda kila mahali kuweza kuharibu kazi za shetani. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa pamoja naye. Amen. Ukijazwa Roho wa Bwana, wewe Mungu unatembea naye, manake Mungu ni Roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, mchana wa leo nakupa changamoto, ibada isiishe kabla hujajazwa. Amen. Maana utakapojazwa mpendwa, nimekupatia mfano wa pale mwanzo, huo udongo huo haukuweza kuwa mtu, huo udongo huo haungeweza kuinuka na kufanya mambo na kupeana majina wanyama wote, miti yote, yani ile shughuli ya uumbaji wa Mungu wote ukapatiwa Adamu. Maandiko yanasema Adamu chochote alikipatia jina kilibaki mpaka leo. Chochote, kama ni mti, kama ni mnyama, kama ni milima, kama ni mawe, aliyebandika majina na ikabaki mpaka leo, kwa sababu yeye alikuwa amejazwa Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Wewe mteule wa Bwana, tamani kuwa na kiu na njaa kama Ayala, uweze kujazwa. Unapojazwa mteule, hautababaika, hautatetemeka, hautatingisika, maana huyo Roho akikujia anakupa nguvu. Bwana asifiwe. Wataka nguvu za kushinda, jazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hii si kwamba ni Wapentekoste ama Wakarismatic, hapana. Hii ni sharti. Wanafunzi hawangeweza kushuhudia bila kujazwa. Yesu hangeweza Pambana na Ibilisi mpaka aende msalabani ili alipe deni lako na langu, kama hangejazwa. Haleluya! Mateso unapoyapata hautakabili nayo na kushinda kama huna Roho wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mkristo usiwe ule Mkristo wa ukawaida na kutosheka. Hapana, tuwe na kiu na njaa, tutamani huyo Roho wa Bwana kama ilivyokuwa siku za Biblia, kama siku za Pentekote, akina Paulo na Sila wanachapwa mijeledi, wanaburutwa, wanawekwa ndani, wanafungwa na mikatale, wanafungwa na minyororo, lakini wanapata sauti wa kusema, "Wastahili Bwana kupokea utukufu," mpaka mbingu ikashuka. Bwana asifiwe.